Kasema deka deka, na mimi najiachia, kanipa shuruti la kumteka teka, silaha kanigawia, Mbezi Kimara hunipeleka peleka mpaka mwisho hashuki hashuki, kiungo imara hunipenyeka penyeka kwa ya nguvu mashuti mashuti. Oh, kaniweka darasani kunifundisha vizuri, mengi hayajulikani yataka kuyakariri, kanichorea ramani kopa lenye nyingi siri, jekundu nje na ndani rangi yake zingifuri. Kupendwa raha, kupendwa raha, jamani raha, naona raha, raha, kupendwa raha, kupendwa raha, jamani raha. Eti nende msituni zara ninge na matipwili nkamroge, abadan abadan. Penzi ni chanje mizaituni kwa viringe na kuzikiri linoge, abadan abadan. Vineno vya kisirani kafumwa na mwafulani, mweupe mara kijani inawahusu nini? Vipimo visomizani kutwa kwenu midomoni, tumewakaa vichwani mtumeze kwinini. Ndege asili ya buga kufugwa hawezekani, mithili ya kivuruga kaumbiwa kutamani. Atenda tafuta boga japo tamali bandani, ende tezi sina woga atarejea ngamani. Raha kupendwa raha, kupendwa raha, jamani raha, naona raha, raha, kupendwa raha, kupendwa raha, jamani raha.
Na ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamurisha. Ni jambo la muhimu sana. Swali litatoka kwa mkwe, yaani baba mkwe ambaye anakupatia binti. Utauliza Bwana Hassan Ibrahim, Bwana Hassan Ibrahim,
Bwana Hassan Ibrahimu,
unakubali kumuoa binti yangu
unakubali kuoa binti yangu Shakila Dunia
kwa mahari mlioelewana?
kwa mahari mulioelewana?
Nakubali.
Bwana Hassan Ibrahim,
Bwana Hassan Ibrahimu,
unakubali kumuoa binti yangu Shakila Dunia
umekubali kuoa binti yangu Shakila Dunia
kwa mahari mliyokubaliana?
kwa mahari muliokubaliana?
Nakubali.
Bwana Hassan Ibrahim,
Bwana Hassan Ibrahim,
unakubali kumuoa binti yangu Shakila Dunia
umekubali kuoa binti yangu Shakila Dunia
kwa mahari mliyokubaliana?
kwa mahari muliokubaliana?
Bali vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya jambo kama hili anatuletea maneno yake maalumu ambayo yanapatikana katika Qur'an. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqan tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Hii ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa kutafsiri maneno kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema jambo la kwanza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqan tuqatihi, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa, wala tamutunna ila wa antum muslimun, na wala mauti siwafiki hali ya kuwa hamjakuwa Waislamu kamili. Kauli yake ya pili anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa, waqulu qawlan sadida, na mzungumze maneno yaliyokuwa ya ukweli. Tapata nini? Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakubali matendo yetu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi zenu. Wa man yutii Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima, na atakayekubali kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake atakuwa amefaulu ambao ni kukubwa sana zaidi. Na aya yake ya mwisho anasema, enyi watu, mwogopeni Mwenyezi Mungu ambaye amewaumba kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na kwa hii nafsi moja akaumba miongoni mwa watu wanawake na wanaume. Wabatha minhuma rijalan kasira wa nisaa, akaumba wote kwa wingi. Wataqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba, na tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anajua yaliyokuwa ndani ya tumbo za wazazi wetu, na Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi wa kila jambo. Na hadithi ya mwisho ambayo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kuhimiza vijana, enyi vijana, ya maashara al-shabab, enyi kongamano la vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaju, yule ambaye atakuwa amekwisha onea, amekwisha kufikiria umri maalumu, amekwisha kuwa tayari, falyatazawaju, basi na aowe. Hii ni shauri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kwa mwito wake, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatushauria na kuturuhusu katika mwelekezo mzuri wa ndoa. Kwa hiyo insha Allah itakuwa jambo la muhimu sana, na hutuba yetu inaishia hapa, na baki ni kuomba dua insha Allah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, atubu alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma ya hayyu ya qayyum, wa sallallahu ala khairil sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amina, shukrani. Pili.
Chukua yako.
Anza patia ule baba.
Kila mtu akue na
Patia upare njo.
utavalisha, simama simama.
Kuona njana anza.
Dalili kama vile ishara ya upendo. Ile nyiko ile njoo yake.
Pandisha sana.
Pandisha mzuri.
Inaanzia yulu na kuna ishara pole pole. Kashukie pole pole.
Sema bismillah.
Pole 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 pole.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu.
Na wewe sasa nyanyua mkono
Pole pole. Na roho moja.
vile. Kanzie yulu maki kamera kaone mzuri.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu Akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu awajalie, ampatane sana ka ndio.
Kabusi inshallah. Kabusi.
Sikiane haya
Mashaallah.
Hiyo ya mwisho. Mungu awabariki. Mwende muishi milele.
Na waongoze.
Moya zike mwengine.
Ndio.
Avae jeno. Ufunge roho kubunyumba ni kufunga.
Hey, yo, Tron.
Eti nimemlambisha ananambia chumbeza, tena nikizidisha ananambia koleza, nikitaka kusitisha ananambia ongeza, japo imethibitishwa ila itampoteza. Ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari, asijepata madhara akaikosa na hali, ladha yake msala, shira ya Kizanzibari, na misi mjimi wala, akitaka nampa aisukari, aishuga sukari, sukari, aishuga sukari, sukari, shuga sukari, sukari, aishuga sukari. Na akili ya njaa juu mjasifanyi ajizi na mjazi aja juu jana vitangawizi, yeah. Baba chanja, baba chanja, chukua vyote chukua, vitafune nganja nganja, chakua mwaya chakua, ujibusti na karanga, tuliza na kitumbua, ila jihadhari na majanga we, usije ukaugua, mana ikipanda ni balaa, ikishuka ndo hatari, asijepata madhara akaikosa na hali, ladha yake msala, shira ya Kizanzibari, na misi mjimi wala, akitaka nampa aisukari, aishuga sukari, sukari, aishuga sukari, sukari, shuga sukari, sukari, aishuga sukari. Nimroge kwa nini kasanoge? Dambua, udambua sukari nitamukolea. Dambua, asema dambua, hey, we dambua, alua alua, we dambua, nasema dambua, we dambua, unawa kama unafua, kiguru nyanyua. La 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 la. La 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 la. Namvuta faragani, tumo tubu tubu ndani, namtazama simwishi, namkanda mabavuni, kaya inua majeshi, vita nichague mimi, anze Bangladeshi, amalizie Sudani. La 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 la. Oh, oh, oh. La, la. Twanozana hatosheki, kaniweka kifuani, hatingishi kiharuki, yuhoi watwabani, nampana vya kurithi, Kute, hakuna kulala, hakuna kulala, hakuna kulala, na machweo yatukute. Siwezi kuficha hisia, maradhi yataniumbua, ni si mwili nalonijua, kanila kanimalizia, mbora katimiliki kwa pasi za resiresi, hapitagi njia fupi, shoti kati yezanini, nampana vya kurithi na mizungu ya kigeni. Hakuna kulala, hakuna kulala, hakuna kulala, asubuhi tukute. Hakuna kulala, hakuna kulala, hakuna kulala, na machweo yatukute.
On acclame plus fort pour le papa. On acclame plus fort. Écoute, umempata mwanamke ambaye kila mtu ndani iko anaitika kutabia na kuboyana. C'est d'abord, c'est une très belle fille. Sana utampata. Mais yeye, il a accepté. Il a accepté de souffrir avec vous. Il a accepté de peiner avec vous. Mesdames, Messieurs, on acclame plus fort pour l'acceptation de notre monsieur. Plus fort. Oh my God, quelle jolie figure, quelle magnifique robe. Mesdames, Messieurs, kila mtu wote mwenye iko na admire hii beauté hapa mbele atakuwa iko nishangilia, s'il vous plaît. On acclame plus fort pour cette beauté. Une grâce. Merci beaucoup. Vous êtes une fille à cœur. Il a accepté, il s'est limité à votre choix. Vous savez pourquoi? Sans maquillage, vous avez toujours été exceptionnel. Vous avez une très belle figure, une très belle beauté. Et ce soir, regardez comment vous êtes en train d'éclairer tous les invités. Vous avez une belle robe. On dirait la reine, on dirait la reine d'un royaume. Oh my God. Merci beaucoup. Et aujourd'hui, voici devant toutes ces personnes, si vous les voyez, ils sont venus vous accompagner, tout simplement parce qu'ils vous aiment et vous adorent. Abatu yote banakusindikiza parce que banakupenda sana, banakuadorer sana, parce que il y a des gens baliacha makazi zabo za kando, wakasema non, non, venons accompagner notre sœur. Et regardez comment ils sont là, ils sont jolis. Oh my God, on acclame plus fort pour notre sœur. On acclame plus fort, s'il vous plaît. Écoute, madame, un petit conseil. Moi, hivi de Goma, unaweza mpata kila mwanamke, kila mwanaume mwanaweza kutanisha mkila restaurant yote ya luxe, mkila hotel yote ya luxe, mais kupata mwanaume mwenye capable kukuhonorer mbele ya babake wote, c'est pas facile. Mesdames, messieurs, on acclame plus fort. D'accord. Vous êtes magnifique ce soir, très habillée, bien habillée, accueillante, élégante, très intelligente. Mesdames, Messieurs, tumshangilie ya mwisho tena, kila mtu mwenye amsikie encore et encore. Merci beaucoup. Vous allez reculer un peu plus derrière. D'accord. Oh my God. Écoute, maman. Fille wetu iko anaenda na kushukuru sana. Parce que kupata mama mwenye capable kusoutenir fille sa huyu, ulimlea, ukamvika, umemsomesha, na leo iko nafika wakati ya kuhonorer. Ni nani kama mama? Est-ce que kuko mama mwenye capable kulea kufikisha fille wetu afike wakati ya kuhonorer babatu yote? C'est pas facile. Ndio maana kila mtu kwenye iko amshangilie encore. Amshangilie mama huyu, s'il vous plaît.
S'il vous plaît, merci beaucoup. Vous êtes une jolie. Ma famille. Et entre-temps, mesdames, messieurs, on acclame plus fort pour la maman. Plus fort. Merci beaucoup. Maman, vous allez revenir à votre place, s'il vous plaît. Wazazi yake na très bien, merci beaucoup. Papa et maman, tunashukuru sana. Leo hii mwanje apata pale, c'est parce que kwanza mlimshughulikia. Mlimshughulikia sana vile wazazi. Mama alikuwa akishauria sana, papa alikuwa akiongoza, na ndio maana inafika wakati ya leo anafika motivation kabambe vile, anakuya kutuhonorer shie bote. Na ndio maana nilimwambia c'est plus grand merci ya kutoka moyo yake nipatie. Ndio maana vous êtes le parent merveilleux, élégant, charismatique ce soir. Mesdames, messieurs, on acclame plus fort pour nos parents. On acclame plus fort. Merci beaucoup. Africaine. Vous avez une beauté exceptionnelle à l'Est de la République démocratique du Congo. Merci beaucoup, notre reine. Tutageukia kwanza kwa nini? Madame Shakira, tugeukie kwanza. Akaweza, s'il vous plaît, anatia mkono yulu, notre sœur de l'autre côté. Unaitia yulu basi. Est-ce que c'est vrai? Il a réussi, il a réussi. On acclame plus fort. Merci beaucoup. Na iko pale. Unachagula nguo ya papa. Na unaweza, je crois que umekaa naye na siku za kutosha. Aweza nguo yake. Monsieur Asani, est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai? On acclame plus fort pour la maman, plus fort pour notre Madame Shakira, plus fort. Et mtaonana sasa. On est devant vous, on est en train de vous assister. On va passer dans une autre étape de jeu. Mwenye anajua kenye mimi nasema kama kinamconcerne anakunya. Kama unaona hakikuconcerne, s'il vous plaît, usikunywe. Parce que usiingie erreur sahi. D'accord, on est ensemble. Monsieur Asani, on est ensemble. Madame Shakira, on est ensemble. D'accord. Mwenye bawili, mwenye alianza zogelea kwanza, akasentir les sentiments envers l'autre, na akamzogelea, akakuwa wa kwanza kusema le mot je t'aime, atakunya wa kwanza. On acclame plus fort. Donc, watu wawili wasema, d'accord, merci beaucoup. S'il vous plaît. Mwenye bawili, mwenye anapendaka mapasa atakuwa wa kwanza kukunya, s'il vous plaît. Hey! Merci beaucoup. Atapendaka agharamiake mwenzake munyumba, atakunya, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Avant ce gâteau, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Là-dedans, merci dans votre chéri. Étant donné que nous avons deux bougies ici devant vous, mutatusaidia kuziwasha na mnatusaidia na kuzizimisha. D'accord. On y va. Mnatusaidia kuwakisha na kuzimisha. D'accord. Tunazimisha, s'il vous plaît. Tunazimisha, s'il vous plaît. Tunazimisha hayo, s'il vous plaît. Tunazimisha, s'il vous plaît. Tuzimisha, s'il vous plaît. Tunazimisha, s'il vous plaît. Hayazimika. Oh my God. Aïe, aïe, aïe. Merci beaucoup. Monsieur Asani et Madame Shakira. Merci beaucoup. Gisi hii bougie imekatala zimisha, si mnazimia plus de maintes fois, au moins plus de cinq fois. Gisi imekatala zimika. Hii bougie ikuwe mwangaza mnyumba. Na kila mtu mwenye iko ndani akuwe naona exemple kwa bakaka bawili, kwa huyu kaka na huyu dada.
Gâteau ici, nous voit. Les gâteaux sont un symbole d'une montagne. La vie de marié est une vie de désert. Liliana. Kukula wakati tulipata na kutabasamu wakati tulikosa. Et comme vous êtes devenus un, étant aussi fidèles, mtatusaidia ku entrecouper hii gâteau. Na sasa batakuwa na kata hiki kitu cha mapendo, kila mtu kwenye iko atakuwa akiwashangilia encore. On y va. Mtakamatishana mikono. Mtasaidiana s'il vous plaît. On y va. S'il vous plaît, sema na kata ile kitu cha mapendo, mtawashangilia encore. On y va maintenant. On acclame. On y va. D'accord.